Thank you very much, friend Limuli. Right now, I'm here in Nyamira town. Early in the morning, I was in Kisii town, whereby I was checking the situation there. Different places where previously I've been seeing young men and demonstrators moving around. Today, if I give you a glimpse of the town, how the town is the places of junction, that is Nyamataro Junction. There are police officers, battalion of officers that were right there. If you go to the junction that is heading to Suneka, heading to Kisii town, the interchange, police officers are also there. In Capital Roundabout, hundreds of officers were there. If you see Makutano Junctions, officers were there. Mwembe, officers were there. In Daraja Moja, officers were there. That is how the situation was in Kisii town. But right now, as I am here in Nyamira town, as you can see from behind me, as if my camera person will be able to move, we are seeing that the stage is not as normal as it usually be. Most of the vehicles are not in the stage, ready to carry passengers, and many passengers are still stranded. If we can move, pengine tukiweza kusonga mbele, tunaona kwamba maabiria wengi wameweza kutulia, wengine bado wapo wametulia, biashara bado hazijafunguliwa kama kawaida katika mji huu wa Nyamira. Na kumbuka kwamba nikiweza kupatia kwamba jana usiku mwendo wa saa 4 usiku, ambaye ni mwenyekiti wa chama kile cha Jubilee ambaye anaitwa Vincent Kemosi, ambaye alikuwa ni mbunge wa zamani wenye bunge hili la Mugirango Magharibi, aliweza kukamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Central cha Nyamira, ambapo aliweza kufikishwa pale. Mpaka sasa bado hajaachiliwa. Jamaa wake au wandani wake mwendo wa saa 3 watakuwa wanatoa ripoti hasa pale katika majengo ya golf katika mji wa Kisii. Kumbuka kwamba ni hali ya utulivu, ila japo hali ni utulivu, magari hayapo katika steji hii ya hapa Nyamira, na ukiangalia kwamba hali ya utulivu inaendelea kushuhudiwa tukizidi kusonga songa katika eneo hili, ukitazama kwamba magari hayapo katika steni ya magari na watu ambao wanatarajia kusafiri kutoka mjini Nyamira kuelekea mji wa Kisii, wao pia wameweza kukoma. Lakini nikikumbusha kwamba Indimuli, mwendo wa asubuhi wapo wale ambao walikuwa wamejaribu kufunga barabara hii ambayo tupo, na maafisa polisi wakaweza kuwafukuza, bali hawakuweza kutumia vitoa machozi, walikuwa wameweka mawe, tairi, hawakuwa wamefika kuziwasha, lakini maafisa polisi waliweza kuwatoa. Vile vile jambo kama hilo lilikuwa limeweza kuonekana katika mji wa Kisii, katika saa yale maeneo sugu ambayo yamekuwa yakijulikana kwamba maandamano huwa yanaanzia pale, lakini mzunguko wa Capital Roundabout umejaa maafisa wa polisi. Ukiangalia katika eneo la Daraja Moja ambapo lipo karibu na chuo anuai cha Kisii, maafisa polisi vile vile wameweza kujaa katika eneo hili lile, na katika mzunguko ule mkuu, yani interchange ya Kisii Kisumu au Kisii Migori, vile vile maafisa polisi wameweza kujaa katika eneo lile. Ukiangazia pia vile vile ukiangalia katika eneo la ukiwa pale Mwembe ambapo mara nyingi tumekuwa tukiona maandamano yakiwa yamechacha katika eneo lile. Wapo vijana ambao walikuwa wamejaribu kuwasha tairi asubuhi wa leo kufikia eneo lile, lakini hali tofauti pia vile vile ilikuwa imeshuhudiwa katika eneo hilo. Na ukiangalia pia vile vile eneo la Makutano ambapo kama kawaida hali ilikuwa sawa kama na ile mjini Kisii, duka nyingi zimesalia kuwa zimefungwa mwendo wa asubuhi, ambapo ilikuwa niko pale mwendo wa saa 1. Duka nyingi zilikuwa zimesalia zimefungwa, hakuna ambaye alikuwa amefungua duka. Na nikikuambia vile vile wafanyabiashara wengi ambao walikuwa na maduka yao hapo siku ya jana jioni kuanzia mwendo wa saa 8, wengi walikuwa wanaendelea kuongeza usalama katika maduka yao, kwa sababu maandamano yaliyopita wengi maduka yao yaliweza kuvunjwa yakaporwa. Mabenki mengi ambayo yalikuwa yako pale mjini Kisii ambayo yalikuwa na vioo waliweza kuongeza milango ya chuma ili kuhakikisha kwamba wao ulinzi umeweza kudumishwa. Licha ya serikali kuweza kusema kwamba maandamano haya yatakuwa ya amani, lakini wengi waliweza kuchukua tahadhari kabla ya kuweza kupata hatari kwa mara nyingine au kupata hasara kwa mara nyingine. Kwa hivyo hali ndio kama hii katika mji huu wa Kisii. Ukitazama kwa kifupi, ni hayo tu. Hapa nilipo ni katika kaunti ya Nyamira kwa sasa. Ukiangalia magari yapo tu katika steni, wasafiri wapo. Kama mpiga picha wangu akituonesha pale, unaona kwamba wasafiri wapo wametulia tu.
Lakini hakuna magari ambayo yanaondoka. Wengi wafanyabiashara wa uchukuzi wameweza kuegesha magari yao. Ndio hali ya saa katika mji wa Nyamira, hali imetulia, biashara nyingi hazijafunguliwa kufikia sasa. Sio kawaida wakati kama huu tunaona kwamba biashara nyingi huwa zimefunguliwa, na maafisa polisi bado wanaendelea kupiga kushika doria katika maeneo mbalimbali, wanatembea na kuzunguka na magari ili kuhakikisha kwamba utulivu unaendelea kushuhudiwa hasa katika eneo hili ambalo tupo kwa sasa. Kwa hivyo ndio hali ambayo nazidi kwenda kuangalia. Pengine tukikuja hivi tukisonga karibu na mpiga picha wangu tukiweza kuangalia, pengine mzee, unaweza tueleza wewe unaona hali ipo vipi kwa sasa hapa katika mji wa Nyamira? Je, unaona hali ya utulivu na siku ya leo unatarajia maandamano ambayo yapo vipi ukitazama pale?
Nikitazama leo hapa Nyamira County, maandamano hayajakuwa karibu, hayajaonekana. Tunaona amani iko utulivu kiasi, lakini nafikiria kuanzia mchana kutwa ndio tutaanza kutazama mambo mengi zaidi kushinda saa hizi. Kwa majina ni Meshak Nyamira.
Je, unahisi kwamba maandamano haya ya kuwakumbuka wale vijana ambao waliweza kuaga dunia yatakuwa vipi? Je, unatarajia kwamba kutakuwa na maandamano ya amani?
I think so, kutakuwa na maandamano ya amani. Kwa majina naitwa Calvin hapa Nyamira. Okay, kwanza naanza na kupongeza kwa sababu haya maandamano mimi na feel yakuwe kwa sababu tunakumbuka the legendary Gen Zs ambao walituacha wakati wa June 25th last year, na leo ni anniversary, so ni vizuri tuwakumbuke kwa sababu they were not given a better send off, na ni vizuri tuwakumbuke kwa sababu pia walitupigania kwa sababu tulikuwa tunapigania nchi. Yeah, so maandamano hatujayaona vizuri, yalitarajiwa kuanza asubuhi lakini hayajaanza bado, lakini maandamano yakianza tupo ndani.
Je, unaona kwamba hali ya biashara kweli itaweza kufanyika? Kwa sababu unaona kwa sio kawaida. Mjini sasa hapa Nyamira naona maduka mengi yameweza kufungwa. Je, leo wafanyabiashara wataweza kufanya biashara zao?
Sidhani, kwa sababu leo ukifanya consideration ya movements, leo movement iko chini, sijui watu wanahofia kuwa kutakuwa na maandamano. Si ukiweza kuangalia upande huu, si wote ambao wamefungua maduka zao, so movement iko chini, biashara iko chini, so tunajaribu tuone vile siku inaenda.
Na pengine wale ambao watakuwa wanapania kuweza kufanya vurugu hasa katika maandamano ambayo yanatarajiwa kuwa ya amani, wito wako kwao ni upi?
Kwanza maandamano haya ukiweza kuangalia hata kwenye gazeti wamesema ni maandamano ya amani. So kwa wale watataka kufiltrate, they will be taken according to the law, kwa sababu maandamano ni ya amani. So kama waharibifu wataingia kwenye hayo maandamano watashughulikiwa na sheria.
Naam, asante sana Indimuli. As umeweza kusikia ndio baadhi tu ya kauli za wakazi katika kaunti hii, lakini kufikia tu sasa wapo wale ambao walikuwa wamejaribu kufanya maandamano, nikikukumbusha katika eneo lile la Shevling, hasa stage ya pili katika kaunti hii ya Nyamira, lakini maafisa wa polisi waliweza kuwakabili, kuondoa na kufungua barabara na ikawa sawa. Ni hayo tu kwa sasa, nitakuwa nafuatilia taarifa hizi kwa kina ili kuhakikisha kwamba msikilizaji wetu, mtazamaji wetu vile vile unaweza kutaarifiwa na kujua, tuweze kufahamisha ni yapi ambayo yanaendelea katika maeneo haya, na vile vile kumbuka, utakuwa tunafuatilia tujue kwamba je, mwenyekiti wa chama cha Jubilee atakuwa anaachiliwa ambaye ni Vincent Kimosi kutoka kituo hiki cha polisi cha Nyamira hapa, na kutakuwa kunaenda vipi? Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni Indimuli.
Asante sana Alfayo Kombo, ripota wetu kutoka kule maeneo ya Kisii na Nyamira, giving us an update from Nyamira on what's happening there. More or less what we've seen elsewhere in Nakuru, heavy police presence, not much, especially when it comes to public transport. Despite that assurance by some of the players in that sector that they will be out on the roads transporting passengers, but it looks like they've not been able to do so, at least not 100% or to a large extent. We now want to take a short break. When we come back,